Mimi nimefanya kazi na marehemu akiwa katibu mkuu wangu, najua uwezo wake na namna alivyofanya kazi ya kuratibu shughuli za serikali akiwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Kwa watumishi wa serikali hakuna ambaye ana mashaka na utendaji aliokuwa nao katika kipindi chote akiwa katibu mkuu, na sasa ameendelea kushika majukumu mbalimbali kwenye nafasi mbalimbali. Tunalo jukumu la kumuombea marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema. Lakini tunalo jukumu pia la kuifanya familia hii iliyoachwa ghafla kuwa nayo karibu, kuipa faraja na kuendelea kushirikiana nao. Ushirikiano ambao alikuwa akiutoa wakati wote akiwa mtumishi kwetu sisi watumishi tutaendelea kumkumbuka sana, na tunalo jukumu la kumuenzi marehemu kwa kuendeleza yale mema aliyofanya wakati wake wa uhai wake.
Kila mmoja wetu ana namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia kariba yake. Uwezo wa mwenzetu Nzunda ulikuwa ni wa aina yake, na hali kadhalika kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji cha aina yake. Sisi ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, hili ni pigo kubwa kwetu kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao marehemu na kazi kubwa alikuwa akiifanya ndani ya tawala za mikoa. Vijana wengi walijifunza mengi hasa katika mkoa wa Kilimanjaro, na sisi ndani ya TAMISEMI tuna mengi ambayo tunaweza kuyatoa kama ushuhuda wa kazi kubwa ambayo marehemu aliifanya kwa taifa letu.